Babe, acha nikwambie, unaona sasa nipate do mimi naweza kutreat hadi uniite daktari.
Mm. Mm.
Hata si daktari, unaniita surgeon.
Sajol.
Ama unaniita mwenda wazimu juu venye naweza kudrive crazy. Juu kitu ya kwanza, hiyo pesa ikiingia hivi hata before nijue ni pesa ngapi, tushafika airport.
Mhm. Mm. Mm.
Airport kitu ya kwanza na kuonyesha pilot.
Mm.
Unajua mimi sijaiona pilot hivi. Sasa unaona pilot akiwa kwa kazi.
Aha. Mm.
Ya, sasa pilot ndiye anakubeba kutoka airport hadi Mombasa.
Mm.
Hiyo ni vacation ya siku 2, 3, 4, 5, wiki moja, mbili, tatu hivi, mwezi mzima tuko Mombasa. Sasa ni mavacation. Tukiwa pale Mombasa sasa ni madafu, manazi, mshikaki, hata Kiswahili inabadilika sasa, ushanielewa, ushanipata mpenzi wangu.
Ah. Eh, tulishakuelewa kipenzi.
Tabasamu lako maua, sura lako tabasamu, macho yako ya kikobe, unanielewa.
Mhm. Mhm.
So tukiwa pale Mombasani sasa twakula madafu, twanywa mnazi.
Nakuelewa. Ah. Ah.
Tunatoka hapo twala kaimati, pale ni kutwala twala. Tukitwala nyama, tunatwala kaimati.
Kaimati.
Tukitwala kaimati tunaingia mle ulingoni pale pale ukingoni wa bahari sasa, ushanielewa. Tunaingia pale hivyo kwenye boti sasa ni unaingia kwa boti unaona bahari. So unatoka kwa boti unaruka kwa bahari unasimu simu pale hivyo ushanie kunini kuogelea kwenye bahari unajua kwani umekasirika babe?
Si wajua mi sipendi mambo na maji.
Sasa zinakwambia nini kwa bahari Mombasa?
Nakuanga waterphobic.
Sasa hatuta swim basi, tutakula kaimati huku Mombasani.
Mhm. Na hizo pesa zitatoka wapi?
By the hata hiyo ndio swali. Lakini sasa hata story ya do si gumu, juu kuna best yangu alinionyesha nini? Alinionyesha kucheza Nibo Crash. Unaona nibocrush.com ukicheza, unawekaga 10, iko wapi simu yangu kwanza nikuonyeshe.
Mhm. Mm. Mm.
Oh, ndio hii. So unaona Nibo Crash, ukiingia nibocrush.com unaweza tumia link yenye iko kwa my bio ama kwa first comment ya hii video.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hapo sasa hiyo link ndio unatumia kupata do. Sasa ukifungua ukiingia hivi, unakuja hapa hivi una stake 10.
Mm.
Unaona hapo hiyo, unaweza cheza with as low as 10 bob. So juu mimi niko na 10 bob, acha niekelee hii 10 bob.
Oh.
Alafu kitu kingine ukijoin unapewa pia bonus ya 20.
Mm. Mm.
So unaweza tumia hiyo bonus kucheza nayo.
Mm.
So acha tucheze na 10. Unaona venye unacheki venye inakimbia. Hizi ni do zinakaa hivi.
Mm.
Alafu nifinye hivyo. Si unaona zimeingia?
Eh.
Sasa ni venye ninge stake pesa mingi, sasa ingekuwa times hizi.
Mhm.
Unaona sasa tuseme ni stake kitu kama 100, 500 ama 1000.
Mm.
Ni venye sasa sijapata hiyo ya kustake. So unaona plan, at least plan ya kutafuta do niko nayo.
Mm.
Juu nitaingia nibocrush.com. Na alafu kujoin unacheki ni free.
Oh. Mm.
Sasa hapo hivyo ndio noma iko. But nikiweza pata nini? Nikiweza pata do sasa ya kuingia nayo Nibo Crush, do mingi, na nitapata pesa.
Mm. Kama hadi thao unaweza.
Kwanza nikiweza pata kitu kadhaa au niekelee nayo hivi.
Mm.
Ai, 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 hiyo vacation tunaenda, lakini sasa hatuta swim juu umesema upendi mambo ya maji.
Sasa hizo pesa zetu tutapeleka wapi?
Sasa ndio tulikuwa tuende vacation. Au zikibaki.
Mm.
Sasa zikibaki, nikafikia zikibaki unajua zinaweza niko na kwanza kwa hii vacation, tukienda vacation, tuende vacation kutafuta watoto.
Mm. Eh.
Unaona?
Mhm.
Sasa ndio sasa hii pesa itabaki inaweza tumika kwa watoi, kuwalipia school fees, kwa bei ya manguo.
Tupate watoto wawili, tuko tuna
Watoto kama wanne hivi wako sawa. Hii pesa unajua ni mingi.
hapana, hapana, watoto wawili.
Watoto
Watoto wawili. Mmoja aitwe Precious, huyo mwingine Patient.
wanne. Na mwingine aitwe Jonte.
Hapana.
Jonte ka budangu.
Hapana, hapana. Hapaswi kuitwa hivyo.
Acha aitwe Jonte, alafu John basi.
Ah, ah. Hapana. Hiyo ni jina mbaya. Anapaswa aitwe majina kama tumuite Travis, Jarvis.
Sasa mi patience itakuwa ya dem, ya boy. Mimi niko nataka watoto wa, umesema wawili?
Eh, mimi sitaki watoto wanne.
Sawa, wawili basi.
Mm, eh.
Basi acha boy aitwe Saimo.
Hapana, hiyo jina ni mbaya.
Ama aitwe ka jora kunemiwa after babu yangu.
Ah, hapana, acha aitwe eh.
Acha aitwe hata Wakaubeki, Wakaubeki.
Ah, hapana.
Wakaubeki iko sawa.
Anapaswa kuitwa kama babangu. Acha aitwe Mwangi basi.
Ama kwanza tuachane na watoto. Hiyo ndio itabaki, tuitumie hiyo do kujenga. So tujenge wazazi.
Tujenge mamangu, si ndio?
So unacheki, unaona mimi mahali nimegaiwa shamba, unajua ni karibu na kwa wazazi wangu. Kwanza tujenge wazazi wangu, sasa si tujenge yetu hapo.
Hapana, wewe unataka kwenyu.
Ndio mtu sasa si kutakuwa kwetu.
Hapana. Mi nataka tujengee mamangu.
Ndio. Unajua mtu anaanza kujenga kwake kwanza. Sasa tunajenga kwetu.
Hapana, hapana.
Kwetu.
Ah, we. Tujengee mamangu wa kwanza.
Sasa unaona sisi tungejenga kwetu kwanza ndio at least hata majirani wakipita wanaona sisi tumejenga vizuri na wazazi wangu.
Unipendi hadi.
Si mtu anaanza kwanza kujenga kwake.
We.
Si kwangu ni kwetu mimi na acha basi tujenge mamako kwanza basi.
Yes. Tujenge kwetu kwanza, si ndio?
Tunajengea mamako sasa. Sasa ndio yenye itabaki sasa tujenge kwetu na kwa wazazi wangu sasa. Sasa unaona at least hata ndio yenye tunaweza ongezea juu itasaidia sasa saidia kwetu.
Hapana, tuweke mamangu business. Anatakanga sana kuweka duka.
Sasa tufanye hivi kwanza tujenge basi wazazi wangu kwanza. Sasa baada sisi tujenge yetu tufungulie mamako.
Hapana. Sasa mimi nilikuwa nataka tufungulie mam business, tumwekee business.
Sasa tufanye hivi tukimaliza kujengea mamako, kujengea wazazi wangu.
Hapana.
Sasa wazazi wako wamejengewa na wangu
Ah, ah, kwanza tuwekee mamangu business aki.
Sasa hata wazazi wetu nao watakaa aje, sisi tutakaa aje?
Ah, ah, imagine mama anakuanga like anatakanga kuweka business kila wakati. Sa like na ni mimi ana depend kwa mimi. Siwache tu kwanza tumwekee business alafu sasa ni hivyo.
Si hata mamangu pia.
Alafu sasa uanze kunipea pesa niende nitengeneze nywele.
Sasa mamangu mama sasa kitu ya kwanza ulikataa tukienda Mombasa, ulikataa kuswim.
Ninunue manguo.
Haya, ukakataa hata mtoto aitwa akaubeki na babu yangu anaitwa hivyo, ukakataa hiyo. Ukakataa tujenge kwanza, unataka tujenge kwanza, unataka tufungulie mamako biashara. Kwani kila kitu ilikuwa yuko mamangu mwenyewe hana kazi, babangu hana kazi.
Ah, we.
Sasa si hata hii pesa wewe tungesema wazazi wangu kwanza wapate kazi. Si hata mimi ndio nategemea.
Ah, kama utaki kaa. Utaki kujengea mamangu kumwekea business, it's over between me and you.
Hata pesa yenyewe na hatuna. Mbona unapaki nguo?